Baada ya kuzungumza hivyo na imeeleweka vyema, lakini twende kwenye nguvu ya Young Africans kwenye kuwania haya makombe ambayo amebaki anayashiriki yeye. Nguvu yake bado ana ile nguvu kubwa kwa maana ya kumpa nafasi moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine.
Nguvu ipo kutokana na jinsi ambavyo mpaka sasa hivi ipo katika race za ubingwa. Yanga katika ligi ana michezo minne ameshinda yote kwa 100% mara baada ya kucheza mechi yake ya mwisho na kabla ya mechi ya Mazembe ile alicheza mechi za ligi hapa 4 mfululizo, alipata ushindi mnono na ni kitu ambacho kimempa mpaka reward ama tuzo ya kocha bora wa mwezi Ramovic, lakini mpaka na Clement Mzize. Maanake watu ambao wapo katika race za ubingwa. Kabla pale Yanga fomu yake ilikuwa kidogo chini. Dube alikuwa hajaamka, alikuwa na hana goli hata moja, mpaka sasa hivi Dube ana magoli 5. Mzize sasa hivi ana magoli 6. Kaachwa goli 2 tu na mtu ambaye ni kinara katika ufungaji. Na Yanga ndio timu ambayo imefunga magoli mengi katika ligi kushinda timu yoyote. Magoli ya kufunga. Imefunga magoli mengi kushinda timu yoyote, magoli 32. Ikifuatiwa na Simba ambayo imefunga magoli 31. Kwa hiyo Yanga unaona jinsi ambavyo imekuwa timu bora katika upande wa kufunga. Lakini hata katika upande wa kujizuia imekuwa bora, maana yake ndio timu ya pili kuruhusu magoli machache mara baada ya Simba ambayo imeruhusu magoli 5. Maana yake imeachwa alama moja na Simba. Maana yake bado katika race ya ubingwa unaona ipo, na mpaka sasa hivi raundi ya kwanza ama mzunguko wa kwanza umemalizika. Kwa hiyo bado nafasi ipo, wana nyota wengi wenye ubora, wamekaa muda mrefu akina Aucho, akina Pacome, na hata katika michuano ya CRDB unaweza kuona wamekuwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo basi bado race ya ubingwa ipo, na hata kutolewa katika michuano ya ligi mabingwa imefungwa ndio, lakini kiwango kilikuwa kizuri. Rejea mechi yao ya mwisho na MC Alger, ni mechi ambayo ni Alger walitumia tu uzoefu, ubora, na ndio maana akaamua na mbinu vile. Kwa ni kitu ambacho kwa upande wa Yanga bado nafasi yao ipo kubwa ya kuweza kuchallenge katika mbio za ubingwa, kwa sababu wao ndio bingwa mtetezi wa michuano ya ligi kuu, lakini ni bingwa mtetezi wa michuano ya CRDB Bank. Kwa hiyo nafasi bado ipo.
Na kwa namna ambavyo ukiachana na ligi ya mabingwa kama ambavyo umezungumza, Young Africans tuliona kama mechi kadhaa, mechi 5-4 kwenye ligi kabla ya kwenda kucheza ligi ya mabingwa alifanya vizuri sana kwa namna performance ambayo ilikuwa nayo. Lakini ukiacha kwenye michezo hiyo na michezo ya nyuma pia ya ligi ya ligi kuu, Young Africans alipoteza kwenye mechi mbili, amefungwa mechi mbili kwa maana ya Tabora na Azam FC. Kwenye raundi hii ya pili ya ligi kuu, kuna namna ambavyo kuna timu unaona labda inaweza ikaonesha uhai na kufanya yale ambayo waliyafanya Tabora na Azam FC.
Ni ngumu ama inawezekana ikatokea, lakini bado Yanga wanaipa nafasi kutokana kwamba Yanga katika michuano ya ndani kama wameizoea. Yaani Yanga katika michuano ya ndani ni kama wameizoea. Ni kama kuna vitu ambavyo hizi timu mbili Simba na Yanga wamekuwa wamejiwekea kwamba sisi tuna sehemu yetu CAF na Yanga wana sehemu yao ndani. Na ndio maana Yanga nikwambie mwanzoni kwamba wamekaa muda mrefu hawajaingia katika hatua makundi, ilipita miaka 25 hawajaingia hatua makundi, lakini walikuwa wanachukua ubingwa wa ligi kuu. Lakini Simba ilikuwa misimu mitatu minne hii ilipitia kipindi kigumu sana. Kipindi kigumu sana mpaka msimu uliopita walimaliza nafasi ya 3, wakashiriki kombe la shirikisho, lakini walikuwa wanaingia robo kwenye michuano ya CAF. Maana yake ndio maana kwa Yanga kama kuna sehemu kajijengia, mimi huku ndani huku mimi ndio mtawala. Lakini huyu Simba na mimi ananisema kwani sifanyi vizuri kimataifa, acha niige kwake. Kwa hiyo kuna muda kama Simba alikuwa anatakiwa anajifunza kwa Simba kwenye michuano ya Afrika, ndio mwalimu wake Simba anakuwa naye anapambana kidogo, unaona anaanza kuingia robo kidogo nini, lakini kwa ndani huku Yanga shida yote hana. Kwa hiyo wamekuwa wanafanya vizuri. Maana Yanga mpaka sasa hivi ukiangalia katika ligi kuu ya Tanzania bara ama ligi kuu ya NBC Premier League, hii ligi imeanza mwaka 1965. Sawa? 1965. Sasa hivi ni mwaka 2025 Ni miaka 60 hii ligi. Lakini hii ligi mpaka sasa hivi
Miaka mstaafu.
hii ligi maana yake miaka 60, unaweza kusema kuna timu nyingi ambazo zimechukua ubingwa, lakini hakuna, ni timu 9 tu ambazo zimechukua ubingwa wa ligi katika hii miaka 60. Timu 9, maana nazungumzia Yanga, Simba, wanakuja Mtibwa pale, Cosmopolitans, wanakuja Mseto, Coastal Union, ndio Tukuyu Stars, maana Azam FC, Umeelewa? Hizo 9 zitafikia hapo. Umesikia? Manake Yanga kachukua mara 30, Simba mara 22.
Kwa amechukua miaka 30, maana nusu ya miaka ambayo inashika,
Ndio maana kuna nyota, wana nyota tatu wameweka pale kwenye ubingwa wao walioshirikia hivi karibuni. Miaka amechukua mara 30.
maana nusu ya miaka ile ya ligi
60. Simba miaka 22. Baada hapo anafuatia Mtibwa mara 2, alafu bakia wote moja moja. Baada ya Mtibwa moja, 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 Mtibwa miwili alafu kile moja moja. Maana yake Simba Yanga na uzoefu na hii michuano ya ligi ya ndani. Ndio maana impi tabu. Hata mashabiki wao kitu ambacho kinachouma wao ni kutokufanya vizuri katika michuano ya.
kimataifa.
Ndio maana hii misimu mitatu minne kidogo wameanza kuamka, walifika finali kombe la shirikisho, wakafika robo. Isivyo bahati msimu huu hawajafika mbali, lakini bado na hakika msimu ujao watajipanga na wenyewe afikia hatua ile ya robo, kama ambavyo Simba ameweka steady standard katika michuano ya CAF kufika robo final. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi katika upande wa ndani huku nafikiri Yanga sina shida napo katika michuano ya ligi kuu na kombe la shirikisho. Ndio maana hata kwa uongozi wa Yanga wanakuambia mara baada ya kuondoshwa katika michuano ya ligi mabingwa, nguvu zao wanaelekeza kwenye michuano ya ndani ili watetee vikombe vyao, maana yake ndio bingwa mtetezi wa vikombe vyote hivi.
Na pengine hii inaweza ikampa advantage Young Africans kwa maana ya kufanya wepesi yeye kufanikisha kuchukua makombe haya mawili ambayo yamebaki.
Anabidi apambane, maana yake sasa hivi wameamka na wengine. Hii ligi ukiangalia mpaka sasa hivi timu ambazo ziko serious, unaiona pale ya Yanga, unaiona Simba, unaiona Azam. Kwa lazima fight. Si kirahisi kwamba mimi ni historia, mimi bingwa mara nyingi, lakini lazima apambane.
Sio kirahisi kwa maana kwamba
Ndio maana sasa hivi ule ushindani wa Simba wa Azam na wenyewe nampa ile ari ya kuamka, kupambana.
wewe huungani na wenzako ambao wanasema kwamba pengine mbio za ubingwa hizi zitaenda kuambuliwa na mechi ya watani wa jadi kwa maana ya Simba na Yanga.
Unaweza mechi, unajua ubaya ligini kwamba vipi? Mechi ya watani ni tarehe 8 mwezi wa 3. Ligi inakwenda kuisha mwezi wa 5. Kwa hiyo utakuwa na mechi nyingi katikati hapa. Si umeelewa? Simba kafungwa na Yanga. Hii Simba Sports Club kafungwa na Yanga. Nani ambaye anaongoza ligi sasa hivi? Sasa huwezi kusema kwamba mechi ya Simba na Yanga itaamua bingwa. Si umeelewa? Yaani Simba kapigwa na Yanga, lakini ndio Simba anaongoza ligi mpaka sasa. Kwa hiyo inawezekana
Kwa maana ya kwamba ule mwenendo ambao wako nao sasa hivi kwa performance ambao tulikuwa wameionyesha kwa kile ambacho tunakiona kwamba msimu huu kwa mzunguko unaofuata mechi ya ubingwa utaenda kuambuliwa kwa hiyo mechi kubwa ya Simba na Yanga.
manake ni tarehe 8 mwezi wa 3. Baada ya hapo kutakuwa na mechi nyingi zinakuja baadaye. Nyingi. Kwa hiyo unaweza ukashinda mechi ya Simba na Yanga afu baadaye ukabaki na mechi karibia 10 na ngapi huko.
Na timu ndogo tu kucheza.
Maanake utabaki na mechi 14 10 na ngapi. Na kila timu sasa hivi inaonyesha ushindani. Kuna timu nyingine wanataka wapambane wasishuke daraja. Kuna timu nyingine wanataka wapambane wapate nafasi ya 4 kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mechi moja, ligi ni marathon she, asikwambie mtu. Ligi ni mbio za marathon, ni mbio ndefu. Yaani ligi na timu 16 unacheza mchezo kwa ujumla wake 30, sio mechi mbili. Maana kwa ndio hivyo basi unacheza mechi mbili Simba na Yanga, unamfunga Simba Yanga, baadaye umeishia hapo, unapata alama zako 6 zilizokupeleka wapi? Hazikupeleki popote. Lazima uwe na consistency, ule mwendelezo wa kushinda mechi nyingi. Ndio maana kipindi ambacho anafundisha Ferguson alikuwa yuko radhi mechi kubwa atoke sare, ila au hata afunge somba, ila mechi za kawaida hizi ndogo anatakiwa ashinde. Msimu uliopita katika ligi kuu ya England bingwa alikuwa na Manchester City msimu uliopita. Lakini msimu uliopita akati anakuwa bingwa Man City mbele ya Arsenal ambao walikuwa wana compete nao bingwa, akushinda mechi yoyote Man City, alidondosha alama 4. Yaani Arsenal alichukua alama 4 kwa bingwa ambaye ni Man City. Arsenal akaenda kufungwa na Aston Villa mechi za mwisho, City akaenda kushinda mechi hizo akachukua bingwa. Kwa hiyo nafikiri jibu lako unaweza kuliona hapo kwamba unaweza kuchukua alama nyingi, lakini je, huku pengine unachukua alama? Ndio maana waambiwa ligi ni marathon. Kwa hiyo Yanga amfunge ndio ile mshindani wake wa ubingwa amfunge ili ampunguze kidogo makali, alafu baada ya hapo aendelee kushinda mechi zingine zingine zile.
Na tunaona kuna baadhi Tunaona kuna baadhi ya mechi ambazo Simba Sports alichukua ubingwa lakini alichezea kwa Young Africa.
Yeah. Tuliona hata msimu ule ambao Simba ya moto ile misimu minne anachukua ubingwa, alikuwa anafungwa na Yanga, anapigwa lakini anachukua ubingwa, anapigwa lakini kondo hivyo. Cha msingi uwe na ule mwendelezo, uwe na kikosi bora ambacho kitakufanya ushinde mechi nyingi. Tumeona ligi ya wanawake hapa.
Yanga Princess wamekuwa bora sana kukutana na Simba Queens, hata kama Simba anashinda kwa tabu, lakini haya kutoka hapo Yanga na mchezo mwingine anakuwa anapoteza, inakuwa haendi sehemu yoyote. Kwa lazima ujenge kikosi ambacho kitapambana kuanzia mwanzo wa ligi mpaka mwisho katika ubora ama intensity ile ile. Ndio kitu ambacho kwa upande wa Yanga anatakiwa afanye na Simba afanye, ndio zitaamua ubingwa katika hii michuano ya ligi kuu ya NBC. Lakini bado lazima umpige yule mpinzani wako ili umpunguze makali.
Mimi natumaini umeeleweka sana Simbauranga, na natumaini kile ambacho watu walitamani kukisikia kutoka kwako wamepata vizuri. Baada ya hapa pengine unaingia kwenye U Live.
Naingia kwenye U Live. Kuna madini kule mbalimbali utayapata ya michezo. Utapata madini, utakuja kujua kitu gani ambacho kimetokea miaka ya nyuma. Wewe unajua kwamba mwaka 1993 Simba anakamata nafasi ya pili, anafungwa na Stella Abidjan magoli matatu, goli 2-0. Kuna mfungaji wa pili wa goli la Simba wa Stella Abidjan anaitwa Jean Zozo, ndio Bolizozo. Mara baada ya kufunga goli la pili ile dakika 77 ya mchezo Simba anafungwa 2-0. Mara baada ya mechi hiyo, mechi iliyofuatia walikutana Simba na Yanga. Mara baada ya kufungwa ya Simba finali, mechi iliyofuatia walikutana Simba na Yanga. Walivyokutana Simba alikufa, alifungwa na Yanga magoli mawili. Alifunga goli moja wapo alikuwa ni James Tungaraza. Kuanzia pale yule James Tungaraza akapewa jina la Bolizozo. Kwa hiyo mpaka leo hii Bolizozo Yanga kapata jina kutoka kwa ule wa Stella. Hiyo yote utapata katika U Live baadaye.
Basi tukushukuru sana Simba Uranga.
Asante.
Uba TV, excellence is our signature.